Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hotuba ya bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo. Lakini Mheshimiwa Spika, ninaomba katika bunge lako tukufu nilete shukurani za wananchi wa wilaya ya Hanang' ninapotoka na mkoa wa Manyara. Mheshimiwa Spika, shukurani za wana Hanang' pamoja na wananchi wa mkoa wa Manyara, tunaishukuru sana serikali. Tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023 tulipata janga kubwa lililoikumba nchi yetu, janga la kihistoria, janga ambalo halijawahi kutokea. Lakini Mheshimiwa Spika, sisi wana Hanang', sisi watu wa Manyara, tuna kila sababu ya kuishukuru serikali, na tukianza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, jambo lile lilikuwa ni kubwa, jambo lile lilikuwa la kutisha, jambo lile lilikuwa la kushangaza. Lakini Mheshimiwa Spika, tuna kila sababu kama nilivyosema kumshukuru Rais. Mheshimiwa Rais alikuwa na ziara nje ya nchi, lakini Mheshimiwa Rais alisitisha ziara na kurudi nchini na kuungana na Watanzania, lakini kuungana na Wanamanyara pamoja na Wanahanang katika kuhakikisha wanatatua na kutusaidia sisi watu tuliokumbwa na lile tatizo. Lakini wakati Mheshimiwa Rais anakuja kutoka nje, Mheshimiwa Spika, mimi kama mwakilishi wa vijana ninayetokea wilaya ya Hanang' nilikuwa sehemu ya kuwapigia mawaziri ikiwemo Mheshimiwa Jenista Mhagama. Wana Hanang' tunakushukuru sana. Wana Manyara tunaishukuru ofisi ya Waziri Mkuu. Mlishirikiana na sisi kikamilifu. Hatukuwahi kutarajia. Tulikuwa hatuna mavazi, tulikuwa hatuna makazi, tulikuwa hatuna malazi, tulikuwa hatuna huduma za afya, tumepoteza watu wetu, lakini hatukuwa na uthubutu wa kuweza kufukua matope na kuwapata wananchi ambao waliweza kupotelea ndani ya tope. Tunachukua nafasi kuishukuru serikali kupitia Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Makamu wa Rais, tunamshukuru Waziri Mkuu, tunamshukuru Naibu Waziri Mkuu, tunawashukuru serikali nzima. Mheshimiwa Spika, leo wana Hanang' kupitia serikali tunaishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wabunge na kwa kuongozwa na wewe Mheshimiwa Spika. Mliweza kuja Hanang' kwa wakati Mheshimiwa Spika na kuja kutusaidia. Lakini tunavishukuru vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi hii kwa ngazi zote. Mheshimiwa Spika, tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutakishukuru Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake, na hususan jumuiya ya Umoja wa Vijana, pale ambapo jeshi lilipokuja kusaidia kufukua miili kutafuta watu wetu, Umoja wa Vijana haukurudi nyuma wa Chama cha Mapinduzi. Tulishika nao jembe na beleshi kutafuta watu na kurudisha mali za wananchi. Mheshimiwa Spika, watu wa Hanang' tunashukuru sana. Mheshimiwa Spika, hatukuwahi kutarajia kama watoto wetu watarudi mashuleni. Mheshimiwa Spika, ninavyoongea na wewe, watoto wa Hanang', watoto wa Manyara wamerudi shuleni na wanaendelea na masomo kama Watanzania wengine. Mheshimiwa Spika, tunashukuru serikali. Hatukujua tutazikaje, lakini Mheshimiwa Spika, kupitia Mheshimiwa Jenista, hakuna waziri ambaye hatukuwahi kumuona Hanang'. Mawaziri hawa tulikuwa tunakaa nao ndani ya halmashauri kwenye ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha tunaongea lugha moja ya kutatua changamoto za wananchi. Nikimwangalia Mavunde, nikimwangalia Aweso, nikimwangalia Bashungwa, ni waziri yupi Ummy Mwalimu ambaye hakufika Hanang'? Kupitia wewe pia Mheshimiwa Spika. Hatukutarajia kama vituo vya afya vya kwetu vingeweza kutoa huduma ambayo tulistahili, lakini tunaishukuru serikali. Tulikuwa hatuna huduma ya ambulance, leo ambulance imekuja. Tunaishukuru serikali na kupitia Wizara ya Afya tunakushukuru Ummy Mwalimu kwa kuja Hanang' na kuendelea kutatua matatizo ya wana Hanang'. Mheshimiwa Spika, leo wananchi wa Hanang' waliopotelewa na makazi yao, Mheshimiwa Spika, ni kitu cha kushangaza, lakini Kwa jeuri ya Jemedari Samia Suluhu Hassan tuna nyumba zaidi ya nyumba 130 na zinajengwa kule Hanang' kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Asante serikali ya awamu ya sita, asante serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, tutakuwa wachoyo wa fadhila sisi wana Hanang', sisi wana Manyara, kuacha kushukuru taasisi mbalimbali, vyombo vya dini, wana Tanzania wote, vyombo vya habari ambavyo vilitusaidia kwa kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, nilisema nitangulize shukurani za wanahanang' kwa sababu yaliyofanyika hatukuyatarajia, kwetu sisi ni miujiza, lakini kwa sababu serikali ni ya mama na mama ni msikivu, hakika uongozi wa mwanamke unatosha, unalipa na chenchi inabaki. Mheshimiwa Spika, baada ya shukurani zetu, kazi kubwa iliyofanywa na mawaziri hawa, kazi kubwa iliyofanywa na serikali, tunaomba kwa kuwa tatizo lile lilikuwa ni kubwa, shughuli za kibinadamu zimerejeshwa kwa wakati, lakini katika kuleta kwa udharura ule bado changamoto zipo. Tunaiomba sasa serikali iweze kuiangalia wilaya Hanang' kwa jicho la kipekee kwa kuzingatia kuboreshwa kwa budget.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Asia Halamga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Stella Fiao.
Mheshimiwa Spika, swala lililotokea katika mkoa wa Manyara, Watanzania wote kwa ujumla walishiriki, vikiwemo vyama vya upinzani. Kwa kusema tu ilishiriki CCM wanakuwa watutendei haki watu wengine. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.
Kwanza Mheshimiwa mbunge anaendelea na mchango. Kwa hiyo hatujui kama angewataja mahali kama aliwaona. Kwa sababu anaendelea na shukrani bado. Anaendelea, ametaja changamoto labda walichokifanya chama kingine, labda walishughulika na mojawapo ya changamoto. Kwa hiyo anaendelea na mchango. Mheshimiwa Asia Halamga, kuna taarifa hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Stella Fiao.
Asante sana Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Stella Fiao kwa kunipa taarifa hiyo, lakini leo nilikuwa naendelea na mchango na nikutaarifu tu. Na nikutaarifu kwamba wananchi wa Hanang' wako wana CCM, wako wa vyama vingine, na ndio maana nilikuwa naendelea na mchango wangu. Kwa hiyo nakushukuru kwa kunisaidia kunipa taarifa hiyo na kumalizia kulisema hilo ambalo nilitaka kulisema. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati nikiendelea kutoa shukurani na kuomba sasa serikali tuangalie kwa jicho la kipekee, kwa kweli nimalizie kwa upande huo wa shukurani kuwashukuru sana wananchi wa wilaya Hanang' na wa mkoa wa Manyara. Katika kipindi chote ambacho tumepata tatizo, wamekuwa ni wananchi watulivu, wamekuwa ni wananchi wasikivu wa serikali, wamekuwa ni wananchi waliosaidiana na serikali kwa kila hatua. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jenista Mhagama, kule wilayani mpaka sasa hivi tunaye ndugu Msangi anayetokea ofisi ya Waziri Mkuu akiendelea kuratibu masuala haya ya maafa pale ambapo hapajakamilika. Tunawashukuruni sana na changamoto zozote zitakazojitokea, kama ambavyo tulivyopiga simu kwako, kama ambavyo tulivyogonga hodi na mkatupokea, basi sita sita mimi Asia Halamga kuja kusema ya wananchi wa wilaya Hanang' na wananchi wa Manyara. Mheshimiwa Spika, naomba sasa, najua serikali yetu ni sikivu, imenisikia kwenye hilo, kutuongezea bajeti ili ile miundombinu ambayo imeharibika iweze kurejea. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa kuchangia mfuko wa maendeleo ya vijana. Mheshimiwa Spika, tuiombe serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana kwa sasa basi uweze kutuongezea fedha ili kutatua changamoto nyingi za vijana, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi ile 10% imeweza kusitishwa ambayo ilikuwa inasaidia sana vijana.
Pamoja na asilimia 10 kusitishwa, na huku kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana ukiangalia kwa mwaka wa fedha 2023/24, Mheshimiwa Spika, ilitengwa bilioni 1, lakini kwa mpaka wa Februari 2024 hela hiyo haikuweza kuingizwa. Kwa hiyo tuombe sana serikali iweze kusukuma fedha katika mfuko wa vijana ili kuweza kutatua changamoto, kuweza kuwasaidia vijana wa Kitanzania katika mkopo huu wa bei nafuu na kuachana na mikopo ya kausha damu. Mheshimiwa Spika, kwa sababu kwa siku ya leo naomba kwa siku ya leo itoshe kusema ninalishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuhakikisha sisi wabunge mnatupa nafasi ya kuwasemea vijana na kuwasemea wananchi. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.